Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mambo yapo kwa upande wao wakiwa wanaonyesha imani yao kwa kocha Juma Mgunda mara baada ya ushindi wa leo na ushindi mfululizo ambao wamekuwa wakiupata chini ya kocha Juma Mgunda. Wenyewe anakuambia mlete Mgunda. Safari yao ya kuelekea kutafuta nafasi ya kucheza kimataifa ikionekana kuwa chini ya imani ya kocha Juma Mgunda, na wao ndivyo ambavyo wanafurahi na kuimba mlete Mgunda. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiweka kilele cha furaha. Ikate, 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 ikate.
Makocha wetu wenyewe wa nyumbani wanaweza. Juma Mgunda akiondoka, tunawagea watu wengine, tunakuwa hatuko sawa, wanamuona kama ni wakiba, lakini siku zote mimi nimeamini wazee wanavyosema kwamba kuni ya shamba yani ya mwisho kabisa ndio inakuja kutuokoa.
Wanamuona kama akiba.
Hamuoni kama mnafanya maamuzi kutokana na furaha?
Respect. Ni jambo la kawaida. Si Simba kwetu ni jambo la kawaida. Kwanza wao Azamu walikuja kwanza kwa tempa kubwa, wakajua kwamba sisi wanatuweza, sisi ni wabovu, sisi sio wabovu. Walituonea kipindi hiki cha kati sana, lakini kwa sasa hivi Simba, yani waandishi wa habari, mimi nawaambieni kabisa, Simba inayokuja, hii midomodomo yote itaisha. Na leo tulichoshukuru, tumesababisha kabisa Fei Toto asipate goli, na tumemkubali Ayubu kwamba tumesababisha kabisa Fei asipate goli. Watajuana wenyewe huko, akagombanie magoli yao huko, sio kwetu sisi.
Lakini wana Simba wengi ni kama wanamsupport Faisal kwenye mbio za kiatu cha ufungaji bora.
Tunamsapoti sana kwa sababu ni Mtanzania. Awafunge wengine lakini sio Simba. Awafunge watu wengine lakini sio Simba.
Nataka achukue kiatu.
Tunaomba achukue kiatu kama ni Mtanzania. Tutasimama kama Watanzania kwa kuchukua kiatu.
Kabla ya ushindi dhidi ya Azam FC mlikuwa mnawananga viongozi mara moja mbili. Baada ya ushindi wa mechi hii, nyinyi mnasimama na nani sasa? Mgunda mnasimama na uongozi?
Sisi tunasimama, la kwanza tunasimama na Mgunda, lakini pia ujue kwamba nyumbani kwamba hata familia kwamba baba akileta mama mwingine lazima kutakuwa na shamra shamra hivi na hivi, lakini nia kubwa sisi sasa hivi tunasimama na Mgunda.
Kwa uongozi una baya sasa hivi.
Uongozi sisi tunauomba wajirekebishe. Tunaomba wajirekebishe kwa ajili tunaenda katika hatua za mwisho, imradi tusajili vizuri timu yetu.
Endapo mtaqualify kushiriki klabu bingwa, unahisi Mgunda anaweza kuwafikisha nusu finali ambayo ni ndoto yenu?
Anaweza kutufikisha. Kuna mtu watu walidharau kidogo ambao Waislamu wanajua, kuna mtu anaitwa Musa alipiga fimbo maji yakagawanyika, watu wakapita. Juma Mgunda ni sasa na Musa leo kachapa fimbo yake hii moja tu. Azam alikuwa anatubabaisha, hatujawahi kufungwa mbele ya Mgunda sisi na Azam, lakini leo sisi tumemfunga tukiwa na Mgunda.
Bigi, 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 ushindi huu umefuta makosa yote ya Simba, mabaya yote yameisha, maumivu yote yameisha.
Sio mabaya yote, sio maumivu yote, ila furaha yetu ni sisi ni kukaa kushika nafasi ya pili, japokuwa katuzidi, lakini huku tunapoenda tutaenda kumzidi na sisi na yeye, hamna shida.
Unahisi kutokuwepo kwa Dube kumewarahisishia kwa namna yoyote ile leo?
Dube ni jambo la kawaida tu, wao wamekaa kwa ajili ya kuipania tu Simba tu basi,
Ah, bwana. Dube amekuwa akiwafunga mara kwa mara mnapokutana naye.
si kwa ajili ya kuipania Simba. Ushawahi kusikia kwamba anafunga mara kwa mara timu nyingine? Akifika na Simba ndo anatufunga sana.
Watu wanasema alikuwa anawajulia.
Hawezi kutujulia, kuna hujumu zinapita tu.
Juma, nani amefanya hujumu?
Sisi tunakwambia. Sisi tunakwambia.
Tutajie aliyefanya hujumu.
Sisi hatuwezi kukwambia, lakini hatuwezi kukwambia yote. Sisi tunakwambia kwamba hizo ni hujuma tu.
Unaona balaa la Fred Michael?
Mtu mwingine yule. Mtu mwingine. Ndio maana nikasema hivi, kuna mababa wengine wanatuletea mamama wengine hawana kazi. Kama ukiangalia tuliletewa Benchika, lakini sasa ana watu wake ambao aliochagua. Lakini Fred leo hii ndo amekuwa chaguo la Mgunda. Leo hii Fred amekuwa chaguo la Mgunda na tunashukuru. Hajafunga lakini kafanya kazi kubwa sana ambao mpaka leo hii wana Simba. Mimi mwenyewe kesho jezi yangu nitaiandika.
Kwa hiyo
Nitaiandika Fred. Nitaiandika Fred.
Ubingwa vipi?
Ubingwa. Ubingwa ndo kama hivyo, tumwachia wenzetu mbio aje.
Lakini mmewachia.
Tumechanga karata zetu, zilipofikia karata zetu hazikuwa sawa. Kwa hiyo sasa haina jinsi, inabidi tukubali tu.
Lakini dalili njema kwa Simba.
Hii ni dalili njema na nafasi ya pili tunashika na tunashiriki mashindano ya kimataifa.
Nafasi ya pili
Nafasi ya pili tunaishika na tunashiriki mashindano ya kimataifa na tunatamba nayo.
na mnatamba nayo. Nafasi ya pili hiyo.
Nafasi ya pili sisi Simba ni ya kwetu, hatuiachi na tutakufa nayo. Na ndio maana umetuona wana Simba wingi leo tumekuja uwanjani kushinda hata Azam wenyewe.
Wana Simba wengi walikuwa uwanjani.
Tumekuja wana Simba wenyewe wingi kushinda hata Azam.
Asante sana.
Asante.